Wako hapa, nyinyi hamwajui. Kwa mkifanya mambo tofauti, tuna uwezo wa kumwambia afanye jambo, yatakuwa mengine. Ustadhi Abdallah, fala tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala ba'd. Kazi nilopewa ni kuwakaribisha kwa ujumla wenu wageni wetu wote, karibuni. Kina baba, kina mama, watoto, wakubwa, wazee, vijana, nyote karibuni katika hadhara hii iliyoandaliwa na vijana wa Raudha. Lakini kwa nafasi ya pekee nipende tu kuikaribisha Haitebo, nikimwanza katibu wangu wa msikiti Mheshimiwa Ali Sharifu ambaye yupo pale akitupambia jalsa yetu hii, lakini pia ndugu yangu na kaka yangu nguli wa kuimba kaswida Ustadh Hafidh kutoka Zanzibar yupo hapa, tunamwambia karibu sana. Lakini kwa nafasi ya kipekee nimkaribishe shekhe wetu wa wilaya ambaye yeye ndiyo kipambo cha kikazi chetu hichi kitukufu, Sheikh Abdallah Idi Saleh Al-Hadrami. Tunafahamu ana majukumu mengi sana ya kiwilaya na nje ya wilaya kwa nafasi yake, lakini pia wakati huu ni wakati wa kupumzika ili kesho amke na mengine, lakini ameamua kuja kushirikiana nasi. Tunasema hakuna cha kumlipa sisi, ila Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekulipa. Sheikh, karibu sana uwe nasi mpaka pale ambapo Mungu atakuwafikia inshallah. Kwa haya machache nilosema, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La Othman kwa hotuba fupi, lakini imeleta maana na mantiki kubwa. Tunakufahamu kwamba ni fundi wa vitu hivi siku hizi, mashallah. Kwa hiyo asante kwa kuwakaribisha wageni. Tunakwenda na ratiba haraka haraka kwa sababu baadaye hapa patakuwa hapatoshi. Patakuwa hapatoshi muda si mrefu. Sasa hivi tutapata atri ya pili kutoka kwa Ustadhi Juma Salim.